Tunasema kama bavictime bote benye beko hapa, benye balipoteza bandugu, mujue kama justice itafanyika juu kisi munajua mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo tangia alikamata pouvoir démocratique mu 2019 alisema bile vya kutia tena batu benye balishaua, balisha mwanga damu, kubatia tena mu gouvernement wala mu armée, bile habitafikaka kama ningali vivant, na ile haitafanyika. Sa balikamata Bunagana, balisema no, tunawapatia mkubwa wa nchi, tunaitika kuacha Bunagana, Rutshuru, Masisi, lakini mutufanyie amnistie, c'est-à-dire bale bote baliuwaka mubaache tu bakuwe libre, barudie tena mu madaraka, baikwe ba ministre, ba député, ba généraux, ba colonel. Mkubwa Tshisekedi akasema mie naitika nikufe, mais bile bisifanyikake tant que ningali vivant. Na njo maana mjue kama justice itafanyika, justice transitionnelle. Tuko tunatia en place commission vérité et réconciliation yenye itaikalisha batu pamoya, lakini justice yayo itaendelea. Voilà pourquoi na profite occasion kuambia ministre wetu wa justice, ministre provincial Bwana Mayani, simama wakuone hapa. Huyu ndio ministre Mayani wa justice, droit de l'homme na vingine vya vile, kumpatia instruction kama à partir ya lundi uikale na ba procureur militaire et civil bote gisi tulipanga. Mi na wetu tutaenda angalia prison yetu hapa, na muikale na ba acteur judiciaire bote bapatie état de besoin yayo kusudi maparquet ianze tumika, kusudi justice ianze fonctionner correctement. Sawa. Na ni kusema kama uwe mzalendo, uwe wa FARDC, uwe wa polisi, unaua leo, una terroriser leo, una humilier, una violer, ujue kama justice itakukamata tu. Kama ba généraux balikuwa bana commander kwa hii axe, leo biko mu prison, hakuna mwe haezi enda mu prison. Hayo vile. Kama unasikia ba ministre, ba grand ministre biko mu prison na batu bengine bakubwa ya chama, même ya propre chama ya mkubwa UDPS, bana ba condamner, beko mu prison, c'est aussi et surtout parce que mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hapendi ile impunité. Na njo tunabambia kama batu hii gouvernement banataka former ya gouvernement yenyewe ni biko najipréparer kuingia na hii ma négociation yote ya Doha kule Qatar na Washington nani États-Unis d'Amérique, mkubwa wa nchi na mimi nilitumika kwa ile maprojet, ndio bien nilikuwa kama natumika hii miezi 3 nipisha Kinshasa, ça faisait partie ya kazi. Mkubwa wa nchi alisema na bilinaandikiwa mule, hata itika impunité ase mtu mwaliua ajiretrouver tena ku gouvernement wala hivi biko na mwanga damu Bukavu, Walungu, Idjwi, Kabare kwenye bana occuper Goma partout, aseme sasa bon, mwingie mu gouvernement mufanye amnistie, ile makosa yote ilifanyaka musahabu. Hapana, mkubwa wa nchi alisema bikawie gizi bitakawia, kama takia nikamatia mpaka munyumba yangu hapa Cité de l'Eau yo bakuye, lakini mimi sitaitika bila. Donc justice isafanyika, na kwa kufanya geste kiloko tunasema kama province ya kwa kweli na mwaye tungana nafanya démarche ya kuweza kurécupérer taxe, ndio mambo tunekala na wazalendo, batu ya Lubunga, ba chef de ya ba communauté zote, société civile, ba député yetu na batu wote, tuangalia gizi taxe itaanza rudia mu caisse ya l'État, na grâce à ile taxe itaanza rudia. Ndio maana tulidécider que tutaanza déjà kazi ya mapavés hapa Uvira na Fizi. Tutainaugurer déjà kilomètre témoin ya kwanza bientôt, na kazi itaanza bientôt. Na hivi RN30 na RN5 nazo munaona kama zilishaanza, bientôt goudron nayo itareprendre hapa Uvira. Tunawaza kama ingelikuwa aussi mu rahisi tutie monument hapa ya commémorer batoto wetu baliuawa hapa na bale babandits, na ile tutaikala na bakubwa na province itakazana. Ministre wa justice gizi nikwambia bataikala na bengine kusudi déjà hapa hapa bebiko na violer droit de l'homme hapa Uangalie gisi justice itafanyika, hakuna mwataponyoka justice hiyo. Massacres za zamani, za sasa, batu yote bataingia kumustari gizi mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anasema. Na njo hivi tunapigia Madame Denise Nyakeru, première dame wetu mwenye aliinitier hii projet ya commémoration na projet ya kabambi ba kufêter génocide, kwa kukumbuka hii génocide ya Bakongolais wanaita Genocost, à travers création ya ile structure banaita FONAREV. Na tutaendelea hapa province ya Sud Kivu, ndasumulia na mama leo magharibi na mkubwa wa nchi kuona gizi FONAREV inaweza kuya gizi mama wa société civile alomba hapa ikie kudévelopper ma activité concrète hapa avec appui na accompagnement ya province yetu. Na mimi namaliza mukisema kama hatuyakuwa na moyen, lakini à titre personnel tutafanya ka contribution kaloko ka dollar 5,000, donc 5000 $ ya kusaidia ba victime benye hii mafamille ya victime yataka geste kaloko kaloko. Na ndio mami nabambia kama groupe yabo, je crois bako ba représentant kama baine accompagné na société civile, banaweza tuma délégation pale ku bureau yetu lundi na 10 heures.